Kuna watu wabaya kwa nyakati za ubaya. Kuna watu wabaya katika nyakati za ubaya, na ni kweli wako watu ambao unasema wametokea wapi hawa? Ghafla tu bosi wako ofisini ambaye mlikuwa mnazungumza vizuri, wewe unapita hali ngumu, alafu bado anakusema vibaya zaidi. Mtu mmoja akaniambia leo kwamba mtumishi, najaribu kuwaelezea mimi siko hivyo, mbona mimi saa hizi nimebadilika, lakini bosi wangu anarudi tena na kuniambia kabisa, tunajua utaomba tu, haya kemea, hii sio ya kukemea. Yaani wanamkejeli juu ya imani yake alionayo katika Kristo Yesu. Nikwambie unayenisikiliza, mtu wa Mungu, unapopita mahali pagumu na pabaya, wako watu wabaya ambao watanyanyuka kwa ajili ya kuja kukuchoma mkuki zaidi, kwa sababu pamoja na kwamba Yesu alipita Getsemane kwenye maumivu, lakini ili afikie ndoto, ili afikie maono yaliyomleta duniani, bado walilazimika wawepo watu wa kumsaliti. Alikuwepo Yuda wa kumsaliti, walikuwepo watu wengine wa kuja kumsaliti na kuhakikisha wanamtundika na kumfikisha kwenye msalaba. Hata wewe kuna watu wameandaliwa katika nyakati za ubaya kuhakikisha wanakutundika kwenye msalaba. Wanahakikisha wanakutundika kwenye msalaba. Lakini kumbuka, kwenye msalaba ndio mahali pa ndoto yako. Kwenye msalaba, mahali pagumu, ndio mahali pa ndoto yako. Na fursa hii ya kumweleza Yesu juu unachopitia ndicho ambacho Yesu pia alikuwa anamueleza baba yake wa mbinguni juu ya kitu anachopitia. Kwa hiyo don't be covered. Na narudi kwenye hii aina ya kwanza ya maumivu. Don't be covered. Usifunikwe na cheo na dhamana na vile vitu ambavyo uko navyo. Hakikisha pamoja na kwamba wewe una cheo kikubwa, unatambulika pengine mbele ya kanisa, pengine unajulikana kwenye serikali, pengine una cheo kikubwa, una mazingira mazuri, hakikisha unakuwa honest. Zungumza juu ya kweli iliyoko ndani yako, zungumza juu ya maumivu ulionayo. Usitembee na maumivu kwa muda mrefu wakati una nafasi ya kusema kitu. Aina ya pili ya maumivu nimesema ziko tano, kwa muda huu nitazizungumza. Aina ya pili ya maumivu ni yale ambayo umeshayasahau lakini hayajafutika ndani yako. Mtu akigusa tu au akiongelea hilo jambo, ghafla unaumia sana. Narudia tena, ni yale maumivu ambayo umeshayasahau lakini hayajafutika ndani yako, na mtu akigusia hilo jambo tu unaumia sana. Haya ni aina nyingine ya maumivu ambayo watu wanatembea nayo. Umefiwa, ukaumia, ukapata huzuni, ukapata maumivu, halafu baada ya msiba kupita ukasema nimeachilia, pengine ukaenda kanisani ukatoa na sadaka yako ya shukrani, lakini kila ukikumbuka unaumia. Kila ukiangalia picha ya marehemu sebleni unaumia. Ni moja ya kitu ambacho ndugu yangu mmoja ambaye alifiwa na ndugu zake katika hali ya mfululizo, alikuwa amechukua zile picha za wale marehemu alafu ameziweka sebleni kwake na chumbani kwake kwenye meza ya kitandani. Akiamka anaumia. Akitoka sebleni anaumia. Kwa nini uendelee kupita kwenye maumivu ya staili hii? Mwingine ulidhihakiwa, uliumizwa mahali fulani, na bado umeendelea kuwabeba hao watu, na kila ukiwakumbuka na ukikumbuka walichokufanyia tu unaumia tena. Unisikilize, unisikilize, usiruhusu jambo la namna hii. Usiruhusu jambo la namna hii. Haya ni maumivu ya ndani mabaya sana ambayo yanaweza yakakusababishia matatizo, yanaweza yakakusababishia mkwamo mkubwa sana. Watu wengi sana wanapita kwenye hiki kitu. Unauliza, mwalimu, sasa tunatokaje hapo? Nitakueleza namna ya kutoka. Tutapata nafasi ya kuomba pengine siku ya kesho juu ya jambo hili la maumivu, kwa sababu ni kitu sensitive, inabidi tuende nacho taratibu sana. Watu wengi sana wanapita kwenye haya maumivu. Ulishasahau, vilishapita, lakini saizi bado unaumia. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto, hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo kama yamekuwa mapya kwako, hakikisha yanakuwa mapya sawa sawa. Huo upya wa kusema ya kwamba ya kale yamepita, sasa yanakuwa mapya, usiishie upya wa mdomoni, hata huku ndani viishe. Unisikilize, nazungumza kwa mfano wa Rahabu kahaba. Rahabu kahaba alikuwa kahaba kwa nyakati za ukahaba, lakini nyakati nzuri zilipoingia ndani yake aliyasahau maumivu yote ya kule alikopita. Alitenda wema na kwa imani yake akapita kwenye ukahaba wake.